رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم انفعنا بالقرآن وأمنا بالغفران ووفقنا للإحسان واجمعنا للإيمان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا كشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمالنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا ونور ما ببصائرنا وأبصارنا واستعمل اللهم اشف به مرضانا وفي به مبتلانا وفي بتانا أحيانا وتمن نعمك علينا وجعل حجتك علينا وشهد لنا لا شاهد علينا وانظر برحمتك إلينا وأقبل بالكريم إلينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني وهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. Tukiendelea na mada yetu ya kueleza mawalii. Kueleza mawalii ni watu gani? Mawalii ni katika binadamu, ni katika watu ambao wanapendwa na Mwenyezi Mungu, na sababu ya kupendwa ni yale mazuri yao wanayoyafanya. Katika Hadithul Qudsi ambayo tumeeleza katika wiki iliyopita, man adali waliyan faqad adhantuhu bil harbi, mwenye kunifanyia uadui, mwenye kunifanyia uadui, yani man adali, mwenye kunifanyia uadui, waliyan, wali, faqad adhantuhu bil harbi, namjulisha yeye kwa vita. Make Mungu namna anavyopenda wale mawalii, asema mwenye kuwapiga vita mawalii basi atapambana na mimi Mungu. Je, utaweza vita vya Mungu? Wali ni mtu ambaye kwamba anaofanya mambo ya sunna baada ya faradhi. Ndio Mwenyezi Mungu akasema katika Hadithul Qudsi ambayo hii tunaendelea nayo, asema wama yataqarrabu ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya binawafili hatta uhibbahu, yani hajikurubishi kwangu mimi mja wangu kwa kitu ninachokipenda zaidi kwa mimi kama kufanya ile faradhi. Ukitaka uwe karibu na Mungu, fanya faradhi za Mungu, swali, swali, mfundishe elimu, funga mwezi wa Ramadhani, nenda Maka, toa zaka. Hii ndio kuwa karibu na Mungu. Wama yazalu abdi, haachi mja wangu, yatakarabu ilayya bin nawafili, ajikurubisha kwa mimi kwa sunna, hata uhibbahu, mpaka nimpende. Huu ndio wali. Kuna faradhi, kuna na sunna. Faradhi jambo ambalo kwamba ukilifanya utapata thawabu, usipolifanya utapata madhambi. Kama kusoma, kusoma ni faradhi. Talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, basi hiyo muslim imeongezwa. Asli talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim, basi hiyo imeongezwa na wanazuoni. Kuna vitu huongezwa katika hadithi, hadithi huongezwa. Utaona kama ile nyingine utasema nini? Fafima fajahid, yani alwalidain, ile yani imeongezwa alwalidain. Mtume akusema yani alwalidain. Aljaru haqu bisaqbi ay biqurbi, hiyo ay biqurbi haikuongezwa na Mtume. Kwa sasa hili talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, kutafuta elimu ni faridha. Angalia kinyume cha faridha, wewe utaona labda ni tea kike, hapo si tea kike, hapo ni mubalagha. Hapo katika lugha kuna vitu vinaitwa mubalagha. Hapo kuna mubalagha mbili, kuna yeye na tena. Unajua Mtume akasema talabul ilmi faradhun au fardhun, talabul ilmi fardhun, kutaka elimu ni faradhi tosha, lakini faridha hiyo yeye ni ya mubalagha, maana ni faradhi sana, tena na tun faradhi na mubalagha ya pili. Kama mtu anapoitwa, kuna mtu anaitwa alim, mwanachuoni, allam, mwanachuoni sana, allamatu, Ni sana sana, maana ni mubalagha mbili, shide na te. Unaweza kuna mtu ameitwa te, sio kwa labda ni mwanamke, alamatun ta'ul mubalagha. Kama unavyosema alim, mjuzi, lakini usema alimun maana ni mjuzi sana. Rahim, mwenye kurehemu, rahimun, mwenye kurehemu sana. Samiu, mwenye kusikia, samiu, mwenye kusikia sana. Hizo atakapozijue wanafunzi mubalagha. Mubalagha huwa ndio sana. Ndio mmoja katika mwalimu alikuwa mjinga, alipoambia te huwa ni mubalagha, basi naye akasema khamsatun, atakuwa na ile khamsatun ile tena mubalagha. Basi mwanachuoni mwingine akamwambia khamsatun, tano sana, tano sana. Hiyo ni yenyewe khamsatun, sitatun, sabatun, thamaniyatun, hiyo haimo. Lakini kwa kuwa ni mzuka, unajua kuna wengine wani wazuka waelewe. Kwa hivyo talabul ilmi faridhatun, ni faradhi sana sana, ala kulli muslimin, kila muslimu yote. Mwisho kusema muslimu ina mwanamke pia saingia, anaitwa muslima mwanamke, muslimi. Wajua siku zote dhamira ya kiume na mwanamke huingia, lakini dhamira ya kike mwanamume haingii. Istilahi. Ukiona mahali kuna dhamira ya kiume wanawake huingia, lakini ukiona dhamira ya kike wanaume hawaingii. Kwa hivyo wanawake huingia kwa wanaume. Ukisikia ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u au udkhulu fi silmi, ukiona ya alladhina amanu dhamiri ya kiume, lakini na wanawake pia wamo ndani. Kile kia alladhina amanu wanawake wamo, lakini ukisikia wanawake waqarna fi buyutikunna, tulieni nyumbani kwenu. Sasa tumeambiwa tutulia, karna wanawake fi buyutikunna. Ikiwa dhamiri ya kike wadhkurna ni wanawake, lakini ikiwa dhamiri ya kiume uingia wanawake na wanaume. Sasa faridhatu ni faradhi sana ala kulli muslimin, muislamu. Kwa hivyo elimu ni faradhi. Ukitaka kuwa karibu ya Mungu ni usome elimu, ukitaka kuwa mbali ya Mungu usisome elimu. Kwa hivyo kila sosoma ameacha faradhi, na acha faradhi atapata madhambi. Mpaka usome ujue dini yako, ujue kuswali, ujue kufunga. Kisha kaambia wamazalu abdi, hakuwa mja wangu yatakarabu ilayya, kujikurubisha binawafil, kwa sunna, hata uhibbahu, mpaka nimpende. Sunna nini? Faradhi ni ya Mungu, sunna za Mtume. Ndio utaona Mwenyezi Mungu asema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah waghfir lakum dhunubakum. Ikiwa nyinyi mwampenda Mungu, sio mumfuate Mungu, fattabi'uni, nifuateni mimi Mtume. Angalia daraja ya Mtume. Maswahaba wasema sisi tumpenda Mungu. Mungu akaambia sitaki kupenda, nataka mfuate Mtume, kwa sababu kumpenda Mtume ni kumfuata Mtume, kumpenda Mungu ni kumfuata Mtume. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, nifuateni mimi Mtume, yuhibbukumullah, Mungu atapenda. Ukitaka upendwe na Mungu mfuate Mtume. Sasa hapa ni sunna, hapa ni kibao sunna. Sunna ukifanya utapata thawabu, usipofanya upati thawabu wala madhambi. Lazima mujue ahkamul islami khamsatun, hukumu za Uislamu nini? Tano. Alfardhu nini? Faradhi. Kisha nini? Walharam, na haramu. Kisha wasunna, na sunna. Walmakruh, na makruh. Walmubah, na mubah. Hizi ndio hukumu sharia ya Kiislamu. Ima ni faradhi. Faradhi swala, saumu, zaka, hija, ilmu, hili ni faradhi. Kuwasikiza wazee wawili, kuwatii wazee wawili. Ukifanya utapata thawabu, usipofanya utapata madhambi. Ndio faradhi. Alharam ni haramu, ukifanya utapata madhambi, usipofanya utapata thawabu. Haramu ukifanya utapata madhambi. Kuna pombe, kuna tembo, shizi, bia, zote hizo ni haramu. Kusema urongo, kusengenya, kutia fitna, kuja kwa madhambi. Kwa hivyo haramu ni madhambi. Ukifanya madhambi utapata madhambi, na usipofanya utapata thawabu. Ndio Mtume wakati mmoja aliwaambia maswahaba, wa fi budhi ahadikum sadaqa, mtu katika tupu ya mmoja wenu, ukimgilia mke wako utapata thawabu. Maswahaba kama sallallahu ayati ahaduna shahwatahu thumma yakunu alayhi, mtu fanya shahwa yake humgilia mke wake akapata thawabu. Mtume akasema mnaonaje, lau kama alifanya haramu ingepata madhambi? Ingepata. Basi Madamu amefanya thawabu atapata thawabu. Kuingilia kule kule, lakini kwa thawabu kwa madhambi. Haramu ni jambo liloharamishwa na Mungu, ndio haram, madhambi: kuzini, kusema urongo, kuua, kufanya shirki, kumwamini mganga, kula mali ya mayatima, kumsikizia mtu jambo kufanya, kumtukana mtu, yote ni katika madhambi. Hiyo ndio haramu. Kisha kuna nini? As-sunna. Baada al-fardhu wal haramu sunna. Sunna ukifanya utapata thawabu, usipofanya upati madhambi. Utapata dhambi. Na sunna ziko nyingi, kila kwenye faradhi kuna sunna. Saumu wa faradhi Ramadhani kuna saumu za sunna, hija kuna sunna, zaka kuna sadaka. Kila kwenye faradhi kuna sunna. Angalia ndani ya swala kuna faradhi, kuna na sunna. Kuna nguzo za swala, kuna nguzo za swala zile katika nguzo basi kuna na nini? Kuna na sunna. Nia ni nguzo, kusimama ni nguzo, kusoma alhamdu ni nguzo, kurukuu ni nguzo, kujituliza ni nguzo, kuitadili ni nguzo, kusujudu ni nguzo, kuketi baina sijataini ni nguzo, kusujudu tena ni nguzo, kuinuka tena ni nguzo. Hizi ni nguzo. Mpaka kusoma tahiyatu ni nguzo, kumswalia Mtume atahiyatu ya mwisho ni nguzo. Lakini sio kwa hizo ni sunna. Alhamdu kusoma ni faradhi, ni nguzo. Qiraatu sura tifa, lakini kusoma sura ni sunna. Unaweza ukasoma alhamdu usisome sura na usipate madhambi. Kurukuu ni faradhi, lakini kusoma subhana rabbiyal azim bihamdi ni sunna. Kuitadili ni faradhi, lakini kusema rabbana lakal hamdu ni sunna. Kusujudu ni sunna, ni faradhi, lakini kusema subhana rabbiyal azim bihamdi ni sunna. Kuketi baina sijateni ni faradhi, lakini kusema rabbi ighfirli warhamni. Kwa hivyo ni sunna na faradhi, sunna na faradhi. Hiyo sunna na sunna ziko nyingi, sunna zimejaa. Kuna sunna za mswaki, Mtume anasema salatu bisiwaki, yani kuswali kipiga mswaki, tafdhulu salata bighairi siwaki bi 70 daraja. Yani wewe kana mswaki yako akataka kuswali ukaupiga, basi mshinda asiopiga mswaki kwa daraja 70. Wewe kwa mswaki wa kigongo ndo sunna, sio brush. Sije na brush na Colgate hapo. Kwa mswaki wa kigongo ule. Utaona mahabaibu wetu, wapenzi wetu wa Hadramuti, utaona kabla hajaswali watu mswaki. Mswaki kama hivyo. Fanya hivi kisha uswali. Usiona fanya upuzi ule. Ule washakushinda wewe kwa 70. Adhuri yake kwa adhuri 70 shekhi. Magharibi yake magharibi 70. Suna zake kila kiswali suna piga, lakini sisi hatutaki. Wengine wana suna nini? Suna kuweka midevu. Mtu akaweka ndevu utafikiri si ni shetani binadamu. La hata kutokea usiku tena anywe na kipara, tena mweusi. Akutokea kwenye giza utakimbia tena mwanga. Shekhe, weka ndevu vizuri. Hata kama shekhe weka mankana la usharu falyukrimu, nywele atakazikirimu. Falyukrimu, zitukuze, ziheshimu. Wenyewe kwambia hata tuna wazungu umetengeneza cream. Cream yake ni mankana la usharu falyukrimu, zitie cream pia. Sasa falyukrimu, zikirimu. Maana kuzikirimu ni kuzipa tengeza, Weka ndevu vizuri. Mtume kwa kika ndevu akipendeza, kumuona mwenyewe utamwona bwana harusi kutoka Maskati. Unaona tu Maskati leo weka ndevu, wewe ndio uko hivyo. Yaani zapendeza, wazipunguza. Lakini utaona tafikiri kishaka cha mwitu una ndevu. Ni sheikh gani? Hakuna nuru, hakuna haiba. Ziketi vizuri sheikh. Maana ni hatari watu walewa. Mtu anaweza kuwa na ndevu nyingi, akala tambi akashika na ndevu akaziuza kabisa. Maana ndevu tambi pia ndefu. Fanya wewe ngani vaa zike vizuri bwana. Zichonge. Ndevu sunna tupinge. Nasema si sunna, sunna ya Mtume. Lakini zataka na ndevu akizipuna uzipuna uzilaza, kuna kizitana, akizipendeza, zikifurahisha, akiona zimezidi uzipunguza. Kama ukiwa na shamba lako kimezaa maua na garden yako, utaona una slash ile, una makasi, kuna ua limezidi, utaona mashamba, umeona size moja maua. Lakini ndio na garden lako, mti huu uko juu uko chini. Nenda bara kule, mtu mwana amekutilia boma, wewe mwenyewe utaona raha. Miti yote iko size. Kwa hivyo ndevu ni mswaki. Sunna ni mswaki, swala 70.
Ukwambia mwenye ndevu 70 ni mswaki. Wala sio na sunna kama wengine wakavaa ungavaa kanzu fupi, utafikiri Land Cruiser. Unajua Land Cruiser, Land Cruiser iko juu, tairi zake ziko juu kabisa. Mtu unakuvalia uone suruali na kanzu za panda juu. Suruali kanzu iko juu ya suruali. Badala ya kanzu sitiri ile suruali, imekuwa ile suruali sitiri kanzu. Yaani kanzu iko juu kidogo na toto ela Cruiser kama mtoto peni wewe shekhe. Hata kama muangalie tena ajabu watu kama hao. Kanzu fupi, ndevu shuka chini, ndevu ndefu. Kanzu ndio mmoja akasema jamaa maskini wakasahau hawa wakavaa kanzu za makaka zao wadogo. Kuna wengine usahau, yeye ni mrefu, uchukua kanzu ya mtoto wake mdogo au ndugu yake mdogo akaivaa ndo kafa. Nafikiri Land Cruiser kanzu kifupi mtu kunani shekhe. Sasa ajabu wenyewe, ndevu za shuka, kanzu ya panda. Ndevu za shuka, maana ndevu ziwaka tu zaka na kanzu kila kuchapo pandisha. Siku zitakapokutana ndevu na kanzu itakuwa kuna vita vikubwa. Basi kuna sunna ya mswaki. Ule mmoja akamwambia, bwana nyinyi hamna sunna ya ndevu bwana. Akamwambia nyinyi hamna sunna mswaki. Basi sisi hatuna sunna ndevu, nyinyi hamna sunna mswaki. Sunna ni kiemba. Lakini kiemba ukipiga vizuri, kiemba cha kupendeza, sio pige kiemba kama tairi ya gari. Kiemba kile kikubwa ushinda kichwa chako. Ah, jamani jamani. Lakini kiemba sunna Mtume akitoa na kikinda nywele. Kwa mawali hufanya mambo ya sunna. Kisha baada ya sunna kuna na makruhu. Makruhu ukiacha utapata thawabu, na ukifanya upate madhambi wala thawabu. Makruhu. Makruhu kama kuswali kichwa wazi ni makruhu. Ukiswali kichwa wazi ni makruhu. Ukila barabarani ni makruhu. Ukitembea kifua wazi ni makruhu. Makruhu yako mingi sana. Makruhu ukiswali ukaona angalia mbinguni makruhu. Ukiswali mikono kaweka kwenye ubavu utafikiri umebeba mtoto mchanga ni makruhu. Ziko makruhu nyingi, kuna makruhatu saumi, kuna makruhatu swalati, hizo ni masala mingi. Kisha kuna mubaha. Mubaha jambo la halali, ukifanya upate thawabu na usipofanya pia upate madhambi. Mubaha jambo la kawaida tu, mathalan kula vizuri, kuvaa vizuri, kupanda gari mzuri, si ni mubaha tu. Kwani ni faradhi? Hivi faradhi ule pilau wewe? Ah, waweza kuvaa, si lazima. Kwa hiyo hizi ndio hukumu tano. Sasa ule mwenye kufanya sunna, wa mazala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, haachi mja wangu kuzifanya zile sunna mpaka mimi nimpende. Ukitaka kupendwa na Mungu angalie mtume darajani. Ukitaka kupendwa na Mungu fanya sunna za mtume. Sio ukitaka kupendwa na Mungu fanya sunna za Mungu. Ah, Mungu zake faradhi, utakuwa karibu yake, lakini kupendwa ni kufanya sunna. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Mtume akamwambia ukimfuata mtume Mungu atakupenda, na ukishapendwa na Mungu basi ndio usije wewe kupendwa na mtu usimatezo bwana. Wewe unataka kupendwa na mtu binadamu kama wewe, watakupendwa na tajiri, watakupendwa na watu, watakupendwa na mke wako, watakupendwa na watoto wako, watakupendwa na rafiki yako. Je, kupendwa na Mungu? Watakupendwa na rais, watakupendwa na mbunge, watakupendwa mtu tu. Ah, bwana fulani, bwana mkubwa fulani nipenda, ni rafiki yangu. Mungu rafiki yako shekhe. Kuwa rafiki ya Mungu, kujifakiri na Mungu. Mungu akishakupenda asema kuntu samau alladhi yasmau bihi, mimi ndio nitakuwa ni masikio yake, yani yeye atakuwa hasikii ila mazuri. Wa basara alladhi yubsiru bihi, haoni ila mazuri. Wa yadahu allati yabtishu biha, na hashiki mkono wake ila mashike vizuri. Wa rijlahu allati yamshi biha, na mguu wake anaokwenda. Bali wengine nasema kuntu samahu, hii ni tafsiri ya majazi, tafsiri ya hakika, mimi ndio nitakuwa masikizi yake. Yani mtu akishakuwa wali bila kisikia yeye ndio Mungu husikia. Wa basara alladhi yubsiru bihi, ndio akiona na Mungu pia huona. Wa yadahu allati yabtishu biha, akishika ule wali na Mungu ndio ameshika. Wa rijlahu allati yamshi biha, na mguu wake anaotembea. Ndio utasikia mtu ni walii, sababu kuona Mungu. Ndio wenyewe akamwambia wanazuoni, jipendekeze kwa walii. Ukimwona mtu ni walii, jipendekeze akupende. Sababu ule walii akishakukupenda atakutia moyoni. Akishakukutia moyoni, Mwenyezi Mungu huangalia ule moyo wa ule wali. Akiangalia ule moyo wake anaona wewe uko ndani pale. Fulani ule kumbe wali ampenda Saidi, ampenda sana. Basi na Mungu kuangalia kwa jicho la rahma akakutimizia matlaba yako. Pengine ule wali akikuangalia tu basi wewe ushafaulu. Kukuangaliwa tu. Na wewe kumwangalia pia, wanadharu ila wajhi alimi ibada. Kumwangalia mwanachuoni ni ibada. Mwanachuoni wewe kumwangalia mwanachuoni basi ndio ni ibada, thawabu. Kumwangalia tu, je kumtumikia, je kumpenda, je kusoma kwake, je kumsikiza, je ukimsaidia, je ukimwalika, je ukimkirimu. Hono muangalia tu, ile kumwangalia ni ibada. Je ukifanya baada ya kumwangalia, haya yaitwa katika usuli fiqh yaitwa mafhumu muwafaka. Kuna usuli fiqh, kuna mafhumu muwafaka na mafhumu mukhalafa. Kuna mafhumu ya kinyume na kuna mafhumu ya muwafaka. Maana muwafaka ni kupanda zaidi. Kama wazazi wako waambiwa wala takul lahuma uff, usiwaambie wao nini uff, yani uff, yani mchoka. Babako na mamako usiwaambie ah baba ah uff, au kwambia nini uff, babako akuita au mamako ndio katukule kikombe off, utapata madhambi. La taqul uff, ay ufi bimaana atadhajjar, ismu fi'l mudari bimaana atadhajjar, yani nasongonyeka. Haje kumpiga mamako, je kumtukana, je kumsunua, je kutomtumikia, kumwambia ufi ni makosa, ni madhambi. Je kumpiga, hiyo inaitwa nini? Mafhumun muwafaqa. Sasa kuna mafhumu mukhalafa, ni kinyume chake. Ikiwa wenye mimba wapeni, ikiwa hawana mimba msiwape. In kunna ulati hamal fanfiqu alayhin, je ikiwa hawana mimba, yani mafhumu mukhalafa ni kinyume chake. Kinyume cha hili ni hili. Wa in sa'alani ataitu wala in sa'adani la udhani. Mungu kimuomba, wale mawalii wakiomba Mungu huwapa, na wakijilinda Mungu walinda. Ndio kaambiwa tena, tumesema uwalii si rangi, si kabila, si miaka, si mji, si elimu, si vazi, si nyumba, si maneno, si ibada. Uwalii ni daraja. Mtu anaweza kuwa walii. Mtume asema ruba ash'atha, pengine mtu mchafu, unaweza kumuona mtu mchafu ambaye kanzu chafu, akhbara, ana vumbi, mchafu na mavumbi, baada mchafu na mavumbi, madfui bil abwab, yani akienda majumbani atafukuzwa, kuna mtu mchafu, shika bakora yake. Kuna wengine tu malamatia, daraja za uwalia. Kuna mtu tu malamatia, malamatia Kiswahili iko maana ni mtu walii, kama una avango chafu jisemea tu, umevaa kikoi cha hivi hivi tu, kikoi cha kuraruka. Wewe ukitaka sunna, Sayyidina Umar alivaa joo lina ziraka 14, zingine za ngozi mzee, ziraka. Wewe kanzu yako kiraka kimoja unasema tu shante, labda kwa design utaivaa. Mafhumu labda law aqsama ala Allah, kuna watu akiapa Mungu basi Mungu mtenda zema, sio akiomba. Wallahi wa ufi Muislamu wana karamat. Tuangalie karama za mawali. Maana kuna wengine upinga karama, ukwambia mawali hawana. Ukimtajia karama ukwambia tuletee dalili ya karama. Karama shekhi zimeonekana, nataka dalili gani? Kwani ni hadithi mpaka upige rawahu? Mimi nimeziona karama, kisha kwambia nitolee dalili. Wapi dalili? Mimi nimeziona, nataka dalili zaidi yangu mimi. Kwani hadithi mpaka kwambia rawahu Muslim na Bukhari? Kwa hivyo mtu akamwambia bwana, urongo bwana, hakuna. Wewe hukuziona? Idha lam tara hilala fasalim liunasi rau bil absar. Ikiwa kuna mwezi kubali, kuna watu wameona kwa macho. Kwa hivyo karama ni riwatu mshahara, karama ni kafiri. Wa athbitan lil awliya karama wa man nafa fa kalama. Na tumesema thubutisha thubutisha mawaliwa na karama, na mwenye kuanzisha karama tupa maneno yake. Itikadi ya sunna jamaa, mawaliwa na karama. Mwingine akwambia bwana karama ati haziingia akilini. Sasa ni karama zitaingia lini? Ma maana karama? Maana karama ni kitu ambacho kwamba kenye kukhalifu ada.
Make karama ni jambo, karama ihda alkhawariqi lilada. Sio kusema karama haziingia akilini itakuwa ni karama. Mbona haziingia akilini? Kwa karama. Karama huingia akilini. Tu. Wewe ukiswali umesimama, hatusemi ni karama. Lakini ukiswali kama hukugusa ardhi, unasema ni karama. Usiingia akilini uswali bila kugusa ardhi. Basi mawali wako kina Sayyid Abdul Qadir Jilani walikuwa wakiinuka kitembea juu kwa juu. Kwa hivyo karama ni kitu hakiingia akilini. Sio kusema zingia akilini ama kuna dalili, ni wewe hujaziona dalili, wala si lazima wewe uamini, nikiamini nimeamini, wala si lazima wewe ukubali, nikiamini nimekubali. Karama, mawali wana karama, na karama zimetajwa katika Qur'an. Kwa hivyo ukipinga karama umepinga Qur'ani. Kila mwenye kupinga karama amepinga Qur'ani. Sababu Qur'ani imetaja, katika Qur'ani kumetajwa karama. Katika Qur'ani kumetajwa karama. Kumetajwa karama ngapi? Nyingi, lakini sisi tutakutolea nne. Kuna Qur'ani imesema kuna karama. Karama ni khawari, jambo ambalo kwamba haliingia akilini. Basi sio tusema aya dhaifu pia. Na kuna mmoja aliposema inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu ya ayyuhalladhina, akasema kuna mmoja akasema mimi mwenyewe nimezinga katika Qur'ani sikuiona hii. Kumbe juzu ya 56 sura Al-Ahzab. Mwingine alipoambia inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi, akisema aya hiyo dhaifu. Kuna aya dhaifu, hadithi ndio kuna dhaifu. Haya, angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, katika sura Al Imran asema kullama dakhala alayha Zakaria al-mihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha. Kullama dakhala alayha, angalia kulla na ma, yani kila akiingia Zakaria akimuingilia Maryam katika mihrabu kumtembelea, anapata indaha, mbele yake kuna riziki. Qala ya Maryam anna laki hadha, yatoka wapi Maryam ni riziki? Qalat huwa, akamwambia hiyo min indillah, yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab, Mwenyezi Mungu ruzuku anayemtaka pasina hisabu. Zakaria kwa kichwa kirefu alimlelea Maryam mamake na Isa, akampeleka katika mihrabu msikitini, akamweka juu. Ile mihrabu ilikuwa na ngazi na mlango. Sasa Zakaria akamhifadhi Maryam kule juu na ile ngazi akiiondosha, ngazi ika chini na mlango akiufunga kufuli. Angalia watu wanahifadhi mabinti, anamuondosha ngazi asishuke, anafungia mlango asitoke, ametia kufuli, amuondosha ngazi. Akiweka ngazi, Zakaria akipanda juu akifunga mlango, amuona Maryam wala matunda, matunda kusi ala kaskazi na matunda kaskazi ala kusi. Kuna matunda kusi na kaskazi. Siku za mvua kuna matunda yake na kaskazi. Hata sisi hapa Malindi utasikia siku za mvua kuna maembe, siku za jua kuna mananasi, na matikiti, ndio kusi na kaskazi. Kuna matunda wa yako kusi, matunda wa kaskazi. Akaona matunda kusi na kaskazi na kaskazi. Qalat ya Maryam anna laki hadha, Maryam atoka wapi? Nini mtaka mtu ukimwona mtoto wako wa kike au wa kiume ameleta simu, ameleta begi, ameleta nguo, umechukua wapi? Mtoto wako, binti yako ameleta simu 50,000 bwana. Umuulize umeitoa wapi? Wewe baba una mkebe wako, simu yako maki ni mkebe, umepiga raba bendi. Maki ukitoa raba bendi zote mfuko, namba zenyewe huzioni mpaka upe miwani. Upe mwana hela mpigie na mimi 0722, huzioni namba zifutika zote, sauti ya Lina. Yeye akuletea kipande cha simu, simu ya laki 50,000, humuulizi mwanangu umeitoa wapi? Wewe credit shilingi 20 huna, yeye uta credit ya 1000. Ya Maryam anna laki hadha, umeitoa wapi? Qalat huwa min indillah, toka kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab, Mwenyezi Mungu ruzuku anayemtaka pasina hesabu. Mungu kuruzuku pasina hesabu. Ndio hapa kuna wakati mmoja hapa hapa Malindi kulikuwa kuna Wataliani. Mtaliani alikuwa na mke wake, wameingia dukani wananunua vitu. Wale mabichi boy walipomuona yule mwanamke mzuri, wakaambiana wao kwa wao, anna laki hadha. Watu wasema Kiarabu bwana, anna laki hadha. Maka mambo yule Mtaliani kama umemtoa wapi huyo? Unajua yule Mtaliani ajue ndio Kitaliani, anna laki hadha. Basi yule Mtaliani kumbe ameisoma Qurani bwana. Akasema qalat huwa min indillah. Akamba toka Mungu. Waliona haya mabichi boy.
Kwani unajua kuna wazungu soma Qur'an ma WhatsApp yako. Kama kama alikoma yule. Mwingine alimwona mwenzake atoka sokoni amebeba nazi, sukari, mchele, mafuta. Akasema yule bwana akasemaje? Amwona mtu amebeba ration yake. Akasema, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Mungu mruzuku anamtaka pasi na hesabu. Peleka pa bighairi hisab, bihisabi, na hesabu na sukari kilo shilingi 100, mchele nusu kilo, sio bighairi hisabi, bihisabi. Na hesabu nazo tumechukua. Basi ndio Mariam. Angalia, ametiliwa kufuli na matunda kwa ndani, yametiwa na nani na amepana nani? Tena matunda makubwa peponi. Na miujiza pili, Mariam alichukua, aliambia kigogo cha mtende kitetemeshe. Alipokitetemesha, tusaqita alayki rutban janiya, ikaanza kutoka tende fresh. Kigogo kimekatwa kwenye mtende, akikitingisa kinatoka tende. Kigogo si mtende, kigogo si mtende. Tena ajala rabbuki tahta kisaria, na Mungu akuleta mto wa kunywa, fakuli washrabi wa qar'i. Karama za pili ni karama za Ashabil Kahfi, hizo zimetaja katika Qur'ani. Watara shamsa idha talat tazawaru an kahfi dhat al-yamin wa idha gharabat taqrib dhat al-shimal. Ashabil Kahfi wageuza kulia na kushoto automatic na wamelala kwa muda wa miaka 300 ya kizungu na 309 ya Kiarabu. Jamaa, kuna watu wamelala katika pango kwa muda wa miaka 300 au 300 hawakuamka. Hebu uweze kulala muda wa miaka 300? Miaka sio siku tatu, sio siku 300, miaka 300. Hizo ni karama. Karama zingine ni ule wakala alladhi indahu ilmu min alkitab ana atika bi kabla yartadda ilayka tarfu. Nabii Suleiman akasema ayyukum yatini bi arshi. Nabii Suleiman alikuwa anataka kiti cha Balkis. Balkis alikuwa kwa Yemen, Sanaa, huko Saba. Nabii Suleiman uko Sham, karibu kilomita 1000 na Nabii Suleiman ataka kiti cha Balkisi kimfikie Sham. Asema nani ataleta kiti chake? Mmoja akamwambia katika majini, akamwambia mimi nitakuletea kabla nitakuma min makami, kabla hujainuka wewe umeingia kazini asubuhi, ikifika saa 6 kiti itakuwa tayari. Yani kwa masaa 6 nitatumia, masaa 3 nitakwenda, masaa 3 nitarudi. Nabii Suleiman akamwambia la, utachelewa, mimi nataka kiti haraka. Basi yule mmoja katika wanafunzi wake, qala alladhi inda ilmu min alkitab, mmoja katika mawali. Angalia Nabii Suleiman huko, Nabii Suleiman huko, lakini qala alladhi inda ilmu ana atika bi kabla tadda ilayka, akamwambia mimi nitakuletea kabla hujapepesa macho yako. Kiti kabla ya tadda ilayka, kiti cha Balkis, kiti cha mfalme atakitoa kilomita 1000 kabla hajapepesa. Kupepesa macho hata dakika haipiti. Nukta. Wewe pepesa macho mara ngapi? Milioni ya mara. Basi naam, Biblia inasema aliita Ismullah al-Azam, mawali wa Ismullah al-Azam. Akaita kile kiti kikafika, Nabii Suleiman hajapepesa macho tena, kiti chenyewe kile kile, sio cha kijini, kikatolewa Sham, kikatolewa Sanaa Yemen, kikaja Sham kilomita. Kiti kile kikapita chini chini ya ardhi, hakupita juu kama ndege, kilipita chini ya ardhi. Nabii Suleiman ndio na kiti imetoka. Kiti kile kile hakikuvunjika, hakikuchefuka. Kwa si dakika, nusu nukta, nusu nukta. Kuna saa, kuna dakika, kuna nukta, nusu nukta. Nukta ni kile chembamba kile, umeona kile kinachotembea kile, kile chekundu kile ndio nukta. Basi angetena hafikiria. Hizo ndio Mungu ndo ametaja karama. Sasa utapiga karama. Tena hao wote si mitume hawa. Huyo Asif Baraka si mtume, Ashabul Kahfi si mtume, Maryam si na karama. Tuona mawali wana karama. Wathbita lilauli ya karama manafaa bila kalama. Ndio tukimalizia wakati moja bwana mmoja alisema mimi ni wali. Akaambia mawali mengi ana karama, wengine hawa wana kaburi. Akaambia tuonyeshe karama zako. Akasema karama zangu, unaona ule mtende nikiuita utakuja, ule mtende ule nikiuita utakuja. Jamaa kama hauite, yule bwana akaita mtende njoo, mtende. Mtende utamsikia. Mtende haukuja bwana. Akaona mtende haukuja, basi yule alikwenda paka kwenye mtende pale. Mpaka alipo mtende akasimama. Jamaa kama umeita mtende kuita, mbona umekuna? Akasema kawaida sisi mawali hatuna kiburi, sio jeuri.
Mtende mwito wamekataa, basi muujiza mimi. Sasa tuna kibri mawalii kabisa. Hata tuujiza mimi. Kwa karama ziko, sema wataka dalili na riwayati mshadha haziko katika hadithi, itoleke katika hadithi katika Qur'an. Lakini karama mawali wengi na karama. Na sote tunaziona karama. Karama ziko wazi, kwa zioni. Mwanzo hakuna wahabi wali. Wahabi hakuna wali sheikh. Mtu asidanganye, wahabi wali gani? Wamemchukia mtumi, na mtumi ndio mwenye kuwapa daraja mawali. Mawali wamefungamana na mtumi ndio kama mawali. Nyinyi mnamchukia mtumi, mtakuwaje mawali? Mtakuwa hivyo hivyo, mtaziona wapi? Mwezi wenyewe muone kwa lazimisha hapa kwa Saudia. Kwa sababu nyinyi macho yenu hayaoni mwezi. Wassalamu alaykum.